Bora ni zile ambazo mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwepo bado angali hai, lakini karne nyingine ambazo zilikuwa bora ni zile ambazo yeye kaondoka, lakini kawaacha masahaba wake wanaiendeleza dini kwa mfumo ule ule alowaacha nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanaieleza, wanasema hii vita ya akili huwa mustalahul hadith, yani vita ya akili ni makubaliano ya kileo, ni makubaliano ya kisasa. Wanasema yuna majmuatul juhud, kilichokusudiwa ni nguvu ya pamoja, allati taqumu biha ummatun minal umami, nguvu ya pamoja ambayo itasimamiwa na taifa miongoni mwa mataifa, listilai ala ummatin ukhra, ili taifa hilo liweze kuyatawala mataifa yote duniani. Na wenyewe maisha yetu yako hivyo, tunajisi tuko kwenye maisha ya Kiislamu. Lingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumuona kijana mmoja alinyoa nywele za kichwa, sehemu ya nywele kanyoa, sehemu akaacha. Mtume akamwambia mambo mawili, ungeziacha kama zilivyo, na kama nikuzinyoa ungezinyoa zote kabisa. Leo hii ni vijana wangapi ambao wananyoa nywele maeneo haya, nyingine wanaziacha? Majirani zako wangapi wamevutiwa bangi kwenye madirisha yao na wasingevutiwa ni baada ya wewe kuileta ile rusha roho. Dhambi za kumuozesha binti mmoja zitakava na hilo. Kuna majirani zako watakaoghafilika wameacha sandro. Kuna majirani zako wana mabipi hapa hawalali ule usiku. Ndio ile ile Mtume kakataza kumuuzi jirani yako, huyu unamtia na ugonjwa kabisa. Thawabu za kumuozesha binti yako mmoja litakava na hilo. Umesahau, lakini zamani, miaka ya nyuma, watoto wanaosoma chekechea hawa wanapewa bahasha mashuleni, zina zawadi. Moja imeandikwa Muhammadi, iko tupu. Hii nyingine imeandikwa Yesu, imechorwa na msalaba, haina kitu. Mnaambiwa chagueni. Ukichagua ile ya Muhammadi, wenzio wanakuzomea yeye, hamna kitu. Iliyoandikwa Yesu na msalaba ina pipi na kila kitu. Watoto wanashangilia, wanachukua ile, mtoto anakuletea zawadi, kumbe katoa kwenye bahasha imeandikwa Yesu, imechorwa na msalaba.